Okay, thank you very much. Kwa majina naitwa Nuru Okanga, kijana mchapakazi na kijana msema ukweli, the only man mwenye anaongeanga ukweli kwa youth na ako na stand ni Nuru Okanga. Niko hapa kwa kuongelea mambo mawili na kwa urefu ama kwa upana kufafanua. Number one, tumeona juzi Mama Samia Suluhu Hassan alidharau wa Kenya kuita Martha Karua na former Willy Mutunga ati ni activist. Hiyo ndio kitu mimi imenikera sana, kwa sababu Martha Karua, Mama Martha Karua ni lawyer ambaye amebobea, na katika sheria Mama Martha Karua ni lawyer wa East Africa, inafaa tembee popote kuwakilisha watu. Na Mama Karua hapa Kenya tunamheshimu kama aliyekuwa deputy party wa Azimio, hata kama tulilose, mimi naheshimu Martha Karua. Suluhu Hassan alisema ya kwamba ati kuna baadhi ya watu wameharibu nchi yao, wanakuja huku kwetu wanataka kuharibu, na hao watu ni ma-activist. Shame on you, Suluhu Hassan. Nimeona mtu mwingine ananitumia kwa audio kwa WhatsApp, ananiambia ati mimi nimefanya madharau kutukana Mama Suluhu Hassan. Mimi sijatukana Mama Suluhu Hassan. Mimi nimemwambia ukweli, heshimu wa Kenya na uheshimu viongozi wetu. Willy Mutunga ameshakuwa jaji mkuu, ni retired judge, ni retired wakili in this country. A big wakili. Kiswahili, Kizungu, when I'm saying a big judge, Suluhu, you cannot understand because you don't know English. Najaribu kusema Jaji Willy Mutunga ni mtu mkubwa, aliyekuwa mtu mkubwa kwa hii Kenya kwa mambo ya wakili na kwa mambo ya sheria. Amesoma law mpaka amehitimu. Nyinyi wewe Mama Suluhu Hassan, nilikuambia na bado nakuambia, hapa Kenya venye unatuonanga hapa Kenya, tunaweza hack system ya Tanzania yote, kila kitu isimame. Na sio mtu wa university ana hack, ni mimi Nuru Okanga standard 8 dropout ndio nita hack hiyo system. Kwa sababu hapa Kenya nilikuambia mtu akifika standard 2 kwa historia ya Tanzania ni university material. Standard 2 ya hapa Kenya, Tanzania ni university. Nyinyi hamna masomo ile mnakuja kutu lecture nayo. Wewe hata Mama Suluhu, you don't English. Haujui Kizungu, hujaiongea Kizungu. Angalia venye Kenya watu wanamwaga Kizungu. Wakina James Aggrey Orengo, wakina Raila Amolo Odinga, wakina Babu Owino, kijana mchapakazi, anaongea Kizungu mpaka Salia, sijui Salia ama Salu, Samii, sijui Samii ama whatever. Kizungu ya Babu Owino akiongea hiyo Kizungu, Suluhu anaweza pupu kwa sababu anafikiria anatukanwa, kumbe anaongeleshwa Kizungu, natural English, super English yenye imeenda shule. Babu Owino ako na digrii 10. Nilikuambia jana, mtu kama Wajackoyah ni mtu mmoja amebeba digrii ya Watanzania mzima. Wewe unatuambia nini Mama Suluhu Hassan? Nataka niambie Mama Suluhu Hassan, ulisema ya kwamba sisi wa Kenya ma-activist tuko na wewe, tunataka kuharibu uchumi ya kwako. Nataka nikuashue Mama Suluhu Hassan, hapa town viwete wanavuka kutoka Bisili wanaingia hapa town omba omba. Kama uchumi ya kwako ni mzuri, kwa nini usitengenezee viwete maisha mzuri wa kwako? Wanakuja hapa kutusumbua, wanakaa kwa barabara na mabaiskeli. Sisi Kenya hatuna viwete. Viwete wale wako town wote tunasanya kutoka hapa Tanzania, wanakaa hapa tunawalisha. Pesa ya Kenya iko na dhamana kuliko Tanzania, kuliko Uganda, kuliko kila mahali. Kenya ndio iko na pesa. 1,000 ya Kenya Inanunua shamba Tanzania eka 10, 1000 only ya Kenya hapa. Na kama nadanganya, kwa nini wa Tanzania wanakuja wanapaki hapa Gikomba, wanauza mandizi, avocado, nyanya, tomato? After one year wanaenda Tanzania wanadanganya watu hao watu tumekuwa Amerika, na wamekuwa tu hapa Gikomba. Gikomba is the most population in this country kwa biashara, na mahali wa Tanzania wamejificha. Hizi shule zetu kuanzia hapa Bisili na Manga hapa, watoto 15% ni kutoka Tanzania, kwa sababu Tanzania elimu haiko. Na mimi niliambia Mama Suluhu Hassan, ukikuja hapa Kenya ukuwe mwalimu, wewe unaweza fundisha tu mtoto wa PP1, hata grade 2, grade 3 hauwezi. Juu mtoto wa grade 3 hapa Kenya akisiaga kizungu unafikiria ni mtu ameenda US akarudi, na ni mtu wa grade 3 hapa Kenya. Ulitusi tu kidogo tukahaki server ya maaskari wa kwenu, na bado hata tutahaki simu yako. Kupiga simu wewe Mama Suluhu Hassan hautapiga this week, huwezi piga simu. Ndio utajua Wakenya ni watu wamesoma na wamehitimu. Heshimu Wakenya. Wakenya tunalisha Watanzania wengi wengi sana. Hata ukiuliza the sitting president William Samoei Ruto atakwambia wale wa Tanzania anashughulikia hapa Kenya ni wengi. Wewe hauna discipline ya kuja kuita Mama Karua na Jaji Willy Mutunga na yule nani wa Mombasa yule anaitwa yule umefungia kwa hoteli. Atu unasema ni maactivist na hao watu Martha Karua ana makaratasi yako mahali umefika education. Martha Karua hapo ndio sasa, hiyo ndio primary ya Martha Karua. Mahali umefika education unaona uko the best makaratasi. Wewe ushaiona kizungu ya Martha Karua wewe? Mama Suluhu Hassan, you know English? Can you tomorrow address me to English or today? Do you know English, Mama Suluhu Hassan? Do you understand English? When I'm me Nuru Okanga, I'm standard 8, but I'm trying to speak English. You are Suluhu, you are from 4, drop out. C minor, ama D minor. Wewe Mama Suluhu Hassan, standard 8 ile ya Tanzania ulipata max 80. Mimi nimepata 277, nimekupika. Don't lecture Kenyan. Sisi ni watu werevu. Usituone tumenyamaza ufikirie sisi ni wajinga. Tanzania ndiyo inaongoza kwa mambo ya ushogazimu. Tanzania, ukitaka kujua watu wa mashoga, wale watu wajaoa Tanzania. Waimbaji wa Tanzania wote, hakuna mtu ako na bibi. Diamond bibi yake ni P Diddy, na P Diddy alifungwa kwa sababu ya hiyo tabia. Wewe Suluhu Hassan umechukua Diamond ndiye anakuchapia ngoma yako kwa kampeni, ati tunamleta Mama Suluhu, tunamleta. Kumbafu wewe. Wewe ni shoga, umepanuliwa nyuma. Mama Suluhu Hassan, leave alone Kenya. Try to speak about Kenya. You are going to see. Hata hii imekupita tu kizungu. Jaribu Kenya tena, utaona ile kitu hujaiona. Hii kizungu yenye naongea hapa Mama Suluhu Hassan, you cannot understand. You are a slow learner. Ala, Kenya tuko sawa in education. Ukitaka madaktari wale wamehitimu Kenya. Saa hii wale madaktari wanafanya kazi Germany, Europe, kule South Africa na Nigeria kule, wanatoka hapa Kenya. Ukitaka wale maloya wamebobea East and Africa, Kenya. Sasa wewe hebu Mama Suluhu Hassan ama wa Tanzania mnajipiga na Kiswahili, mnatushindia tu Kiswahili. Na Kiswahili utaenda kuongea na Joe Biden ni Kiswahili. Sisi hapa Kenya mtu akifanya ushoga ring, mtu akijaribu mambo ya ushoga, huyo juzi nani alikuwa anataka kujaribu Kasipul, alikuwa anataka kujaribu venye tulimpatia indicator Walai Kasipul alibeba mikono juu. Na sisi sheria yetu ya Kenya hatuwezi. Wewe kwanza Mama Suluhu Hassan haujachaguliwa. Umekaa kwa kiti ya marehemu. Kama wewe unapenda amani Tanzania na unataka kuwa kiongozi bora, kwa nini umeweka Tundu Lissu ndani? Kwa sababu unajua Tundu Lissu atakushinda kwa election. Na hii ujinga ya Tanzania hatukushika upinzani uweke ndani, hapa Kenya jaribu. Jaribu shika Raila Odinga. Jaribu. Hata Ruto mwenyewe anajua. Na ndio unaona Raila amechukuliwa huko. Haizi huwezi shika Raila Odinga hapa Kenya. Serikali zote yule mwenye alikuwa na hiyo ujinga ni Moi, na hiyo iliishwa na wakati. Kwa hivyo nyinyi wa Tanzania naona mko na kelele sana, wa Kenya, wa Kenya, wa Kenya. Wa Kenya, sisi ni very wise man. Intelligent man. Very wise man. Tanzania, don't speak about Kenya. I'm warning you. Keep quiet. Hata hii kizungu hamjui. Mnyamaze kimya. Kimya. Kizungu hamjui. Mnatushinda na Kiswahili. Lakini kizungu, my friend. Hey. Me, I'm speaking natural English. Natural. Kiswahili yenu haieleweki. Nyinyi mnatuambia nyinyi watu, wewe Mama Samia Suluhu Hassan, wewe ndio umeleta hii shida. Na wale watu wanaingia kwa inbox yangu mkinitumia voice ati Mama Suluhu Hassan, ati Nuru Okanga wewe, ati sijui umefanya. I don't care. I don't care. Mimi ni mwanaume. Na nyinyi kama Watanzania mnasema hamtukutaki kwenu, tutabeba viwete zenyu zote tuweke kwa lori, tumwage pale kwa mpaka asifuke. Omba omba. Na nyinyi pia mnadharau Kenya. Na Kenya inalisha, Kenya ndio Afrika mzima, Kenya ndio parastatal. Parastatal, Kenya ndio kama Amerika kwa nchi za Afrika zote. Kenya ndio inapenda wageni. Ukikuja Kenya, Watanzania wanauza kahawa, wa Burundi, wa Kongo, Masudanese, ma Nigeria. Hapa Kenya ndio wanakuja kwa sababu pesa yetu iko na dhamana. Nimesema 1,000 ya Kenya inanunua shamba Tanzania eka 10. Wewe Mama Suluhu, wewe. Hii wiki wewe ni kichapo juu ya kichapo. Na hii habari ikufikie. My name is Nuru Okanga. Can you search me in my Facebook? Subscribe my Facebook. Comment my Facebook. Comment my TikTok. Comment my Instagram. Do you know Instagram? You know, where Mama Suluhu, do you know Instagram? Do you not write Instagram? Do you not write my phone? Do you not write phone? Mama Suluhu Hassan in English, not in Kiswahili. Respect Kenya. Please, Mama Suluhu Hassan, respect Kenya. If you cannot going to respect Kenya, I'm going to deal with you one on one. Publicly, personally. Wewe, mheshimu wa Kenya, nyinyi wa Tanzania, nimeona mko na kiburi na mnafanya kiburi, na hapa Kenya ndio Boni Mwaitege akitaka kununua gari anaitwa anaimba hapa Kenya, tunamchangia pesa. Ushaiona mwimbaji wetu akikuja huko Tanzania kuimba, kuperform? Ushaiona? Rose Muhando amekaa hapa Mombasa mpaka tumempea shamba, tumempea visa ya Kenya. Alafu nyinyi mnadharau wa Kenya. Mheshimu wa Kenya na Mama Suluhu Hassan, uapologize kwa hiyo maneno uliongea. Uombe msamaha kwa viongozi wetu. Martha Karua si activist. Willy Mutunga si activist. Wale ni watu wamesomea law katika nchi yetu ya Kenya. Tupatie heshima, tuwapee heshima. Na kama mtaki kupeana heshima, mtajua ni kwa nini kuku inakojoa pamoja na mafi hapa Kenya. Mtupee heshima, kwa sababu nyinyi wanamuziki wenu wote wanakujanga hapa Kenya kuperform. Hata Diamond every year December anakujanga hapa kuperform. Sasa perform huko Tanzania. Na hii mwaka tumesema sisi kama vijana wa Gen Z tumeapa juu ya hiyo matamshi yenye Suluhu alitoa, popote Diamond atapanga event, popote Diamond atapanga event, My friend, hiyo event haitafanyika. Usijaribu Diamond kukuja hapa Kenya. Na bado nyinyi kama waimbaji, ukijua umeshakanyaga hapa Kenya, Boni Mwaitege, nani Christine Shusho na Nyuki yule anaimbanga Nyuki, yule alikuwa mwizi akakata mkono na akaokoka. Tafadhali muingie kwa social media muombee president wenu msamaha, kwa sababu amewamwagia unga. Hata hapa Jacaranda hamtakanyaga mkikuja kuperform crusade hapa Jacaranda. Na mimi ndio Simba ya Jacaranda hapa mjue. Kwa hivyo nikiambia Boni Mwaitege don't step Jacaranda, usikie. Na ukikuja Boni Mwaitege, ukijaribu Christine Shusho, ukijaribu, mimi nawaambia kama mchezo, ati president wenyu anatudharau alafu mkuja mperform hapa, tuwawache. Kwani sisi ni Silolana kama Tanzania? Mudavadi pia unaitikia tu waite Martha Karua. Mudavadi, I want to tell you something. Martha Karua pepa zake zimekushinda mbali sana. Wewe hauna pepa, umezoea kupewa. I'm raised my case about Tanzania. Na nyinyi watu wa Tanzania, nyinyi watu wa Tanzania, ile platform iko hapa Kenya iwezi kuwa Tanzania. Nyinyi zoeeni huko mama, huyo mama ni dikteta, na mkichagua huyo mama mkimchagua ametoa makucha, mkimchagua mtajua amjui. Thank you. Jambo lingine.